Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri Kindamba, kutoa tamko wakati wa uzinduzi wa kampeni ya utoaji wa chanjo ya kuzuia magonjwa au ugonjwa wa polio kwa watoto chini ya miaka 5 katika mkoa wa Njombe. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo. Pili, nashukuru wote kwa kuweza kushiriki nasi kupashana habari juu ya kampeni shirikishi ya chanjo ya polio kwa watoto chini ya miaka 5. Kampeni hii inatarajika kufanyika kuanzia tarehe 24 mpaka 27 Machi 2022. Wote tunafahamu tarehe 17 Februari 2022 serikali ya Malawi ilitoa tamko la kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa polio katika nchi hiyo baada ya mtoto mmoja kutoka nchi hiyo kuthibitika kuwa na ugonjwa katika mji mkuu wa nchi hiyo, Lilongwe. Hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa bara la Afrika kutokea kisa hicho baada ya kupita miaka 5 bila kisa cha ugonjwa huo na kupelekea kutangazwa kuwa ugonjwa huo umetokomezwa katika ukanda wa Afrika mnamo mwezi Agosti 2020. Wizara ya Afya ina utaratibu wa kufuatilia taarifa za magonjwa ya mlipuko akiwemo yale yanayozuilika kwa chanjo kama surua, rubela na polio ili kudhibiti magonjwa haya hapa nchini. Wizara hufuatilia pia uwepo wa mlipuko wa magonjwa mbalimbali katika nchi tunazopakana nazo ili kuchukua tahadhari za haraka na kuzuia magonjwa haya yasiingie nchini kutokana na mwingiliano wa watu katika shughuli za kibiashara au kijamii. Pamoja na ufuatiliaji huo, hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa ili kuweza kudhibiti kuenea kwa magonjwa hayo. Ndugu wanahabari, baada ya kupata taarifa za uwepo wa mgonjwa nchini Malawi, serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Mama Samia kupitia Wizara ya Afya inapenda kuwajulisha wananchi kuwa kutakuwa na kampeni ya utoaji wa chanjo ya kuzuia ugonjwa wa polio nchini kote kwa kuanzia na mikoa iliyo karibu na nchi ya Malawi, ambayo moja ya mikoa hiyo ni mkoa wetu wa Njombe, Ruvuma, Mbeya na Songwe. Kampeni hii itafanyika kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 27 na itahusisha kutembelea nyumba kwa nyumba na kutoa chanjo kwa walengwa ambao ni watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Wito wangu ni kwa wananchi wote kupokea kampeni hii ili tuweze kwenda sambamba na wenzetu duniani kujikinga na ugonjwa huu wa polio ambalo ulishasemekana kwamba umetokomezwa na sasa umesikika ukitokea katika nchi ya jirani. Madhara makubwa ya ugonjwa wa polio ni ulemavu wa ghafla wa viungo. Hivyo sambamba na kampeni hii, shughuli za ufuatiliaji na utoaji wa taarifa za wagonjwa wote wanaopata ulemavu wa ghafla zitafanyika. Ugonjwa huu huathiri zaidi watoto chini ya miaka 15, hivyo ufuatiliaji wa watoto wa umri huo wanaopata ulemavu wa ghafla utaimarishwa ili wapate matibabu stahiki. Ndugu wanahabari, ugonjwa wa polio unasababishwa na kirusi cha polio ambacho huambukizwa kutoka kwa mtu aliyeathirika kwenda kwa mwingine kwa kunywa au kula chakula au kinywaji kinachochafuliwa na kinyesi chenye vimelea vya ugonjwa wa polio. Virusi vya polio huzaliana katika utumbo na huweza kuathiri mfumo wa fahamu, ikiwa ni pamoja na kupooza kwa ghafla kwa viungo ndani ya masaa machache hata kupelekea kifo. Ugonjwa huu wa polio hauna tiba, ila unaweza kuzuilika kwa chanjo pekee. Niendelee kutoa msisitizo kwa wananchi wa mkoa wa Njombe kuhakikisha kwamba tunajitokeza katika kampeni hii ambayo itaendeshwa kwa muda tulioutaja kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 27. Kama tunavyosikia, ugonjwa huu hauna tiba, lakini unazuilika kwa chanjo pekee. Ndugu wanahabari, ili kupata kinga kamili dhidi ya ugonjwa wa polio, chanjo hutolewa kwa dozi 4, ambazo dozi ya kwanza hutolewa mtoto anapozaliwa, ya pili mtoto anapofikisha wiki 6, na ya tatu wiki 10 na ya nne wiki 14. Ni muhimu mtoto akamilishe ratiba ya chanjo kama inavyotakiwa ili apate kinga kamili. Ni muhimu watoto wote wapate chanjo ili jamii yote iwe na kinga. Ni muhimu sana. Njia nyingine inayochangia kupunguza kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa wa polio ni matumizi ya maji safi na salama, unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni na kuzingatia kanuni za usafi wa mazingira kwa ujumla. Ndugu wanahabari, kampeni hii inalenga Kutoa chanjo kwa jumla ya watoto 110,173 katika mkoa wetu wa Njombe. Aidha, watoto wote chini ya miaka 5 watapata chanjo hii bila kujali kama walishapata chanjo hii katika ratiba zao za kawaida za chanjo kama nilivyoeleza awali. Wazazi wenye watoto ambao hawajapata kabisa chanjo na ambao hawakukamilisha ratiba ya chanjo wanasisitizwa kuwepo majumbani tarehe hizo, na endapo tarehe za kampeni zitapita pasipo kufikiwa na huduma hii, basi wanaomba wafike kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vilivyo karibu ili kupata chanjo. Shirika la Afya Duniani WHO na Shirika la Kuhudumia Watoto Duniani UNICEF pamoja na Wizara ya Afya kwa kuwezesha mkoa kutekeleza kampeni hii. Aidha, ni waombe wanahabari kwa kutumia fani yenu mueneze habari hizi kwa wananchi wengi zaidi, ikiwa ni sehemu za kuunga juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa huu hatari. Baada ya kusema hayo, napenda kutangazia umma rasmi kuwa zoezi la kampeni ya utoaji wa chanjo ya matone ya kuzuia ugonjwa wa polio katika mkoa wa Njombe litaanza rasmi tarehe 24 hadi tarehe 27 Machi 2022 kama ilivyopangwa, na wakaribisha wananchi wote tufanikishe kwa pamoja. Kinga ni bora, na kwa sababu ugonjwa huu hauna tiba, basi tujitokeze tuunge mkono ili tujikinge kwa wingi. Asanteni sana.
Assessment ya tunafanya tathmini ya kuangalia watoto ambao kwenye hatari. Watoto wengi ambao kwenye hatari ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5. Kwa hiyo tunaamini kwamba inawezekana watoto wachache wakawa wamepita hicho kipindi. Ndio maana tunasema hata miaka 15 akifika huko mbele anaweza kuathirika katika huo umri. Lakini kwenye swala la uchanjaji tunachanja mpaka miaka 5. Na ukifuatilia nchi yetu mpaka huu ugonjwa umetangazwa miaka 5 iliyopita kwamba ni janga ambalo limetokomezwa, sisi kama Tanzania tuna takwimu nzuri sana za uchanjaji. Nafikiri kwenye eneo hili la Afrika tunaongoza. Yaani zaidi ya 99% ya watoto kwenye polio wamechanjwa. Kwa hiyo kwa sababu tu imetokea kuna hatari ambayo tumeiona kwa wenzetu jirani wa Malawi ambao inawezekana mfumo wao wa chanjo haujakaa sawa sawa. Ndio maana tumeamua sisi kama nchi sasa tujiimarishe kuhakikisha kwamba tunachanja watoto wetu wote.